Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa John Peter Kadutu, mbunge wa Ulyankulu, sasa ulize swali lake.
Miaka mingi kumekuwa na sheria mbaya za fidia kwa wafanyakazi wapatapo ajali. Je, ni lini serikali italeta muswada wa mabadiliko ya sheria ya Workmen's Compensation? Swali hili linaelekezwa Ofisi ya Waziri Mkuu na linajibiwa na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Mheshimiwa Antony Mavunde.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa John Peter Kadutu, mbunge wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla ya mwaka 2008 fidia kwa wafanyakazi zilikuwa zikilipwa kwa mujibu wa matakwa ya sheria ya zamani ya fidia kwa wafanyakazi sura namba 263 na sheria ya utumishi wa umma ya mwaka 2002 na kanuni zake za mwaka 2003. Sheria hizi za fidia kwa wafanyakazi zilitumika kulipa fidia kwa watumishi wote kutoka sekta binafsi na umma. Mheshimiwa Naibu Spika, mabadiliko ya sheria ya Workmen's Compensation sura ya 263 yalifanyika mwaka 2008 ambapo bunge lilitunga sheria ya fidia kwa wafanyakazi Workers' Compensation Act namba 20 ya mwaka 2008 ili kuondoa mapungufu kadhaa yalionekana katika sheria zilizotangulia, ikiwa ni pamoja na kiwango kidogo cha fidia kwa wafanyakazi kwa mfanyakazi aliyeumia au kupata maradhi akiwa kazini. Sheria hii imeanzisha mfuko wa fidia ambao unashughulikia masuala ya fidia kwa wafanyakazi waliopo katika sekta ya umma na binafsi Tanzania bara ambao wataumia au kuugua ama kufariki kutokana na kazi wanazofanya kwa mujibu wa mikataba ya ajira zao. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko huu umeanza kazi rasmi tarehe 1 Julai mwaka 2016 ambapo waajiri katika sekta binafsi wanachangia 1% na sekta ya umma 0.5%, na mfuko huu umeanza rasmi kulipa mafao ya fidia kwa wafanyakazi wanaoumia au kupata maradhi wakiwa kazini kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2016. Kupitia mfuko huu, utaratibu wa kupata huduma za fidia umerahisishwa sambamba na mafao kuboreshwa kwa kiwango kikubwa.
Mheshimiwa Kadutu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu. Lakini katika ajali hizi, swali langu la kwanza la nyongeza, katika ajali hizi mbalimbali zinazowapata wafanyakazi kazini, wapo wanaopoteza viungo vya mwili, kwa maana wanapata ulemavu. Sasa inabidi wapate viungo bandia ili maisha yaweze kwenda. Je, serikali sasa iko tayari kuweka sheria ili waathirika wa ajali hizi wapatiwe viungo bandia bure? La pili, kumekuwa na usumbufu mkubwa sana katika malipo haya ya wafanyakazi wanaoumia kazini. Je, serikali sasa iko tayari kuweka utaratibu mzuri ili wanaopata ajali kazini na kupoteza viungo na kupoteza uwezo wa kazi waweze kupata malipo yao haya ambayo ni sehemu ya faraja katika maisha yao? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Kadutu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la msingi ameulizia kama tunaweza tukatunga sheria ambayo itawarahisishia au wanaopata matatizo wakiwa kazini kupata viungo bandia vya bure. Mheshimiwa Naibu Spika, labda tu nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, kwa sasa hakuna haja ya kutunga sheria nyingine kwa sababu sheria iliyopo ndicho ambacho imekuja kukiaddress. Sheria yetu ya sasa ya Workers' Compensation Act kazi yake kubwa ni pamoja na kukiwa mischief ambayo ilikuwa inatokana na sheria iliyopita, ambapo katika sheria ile iliyopita, Mheshimiwa Naibu Spika, fidia yoyote ambayo ilikuwa inalipwa maximum payment ilikuwa ni shilingi 108,000. Lakini kutokana na maboresho ya sheria hii sasa inakuja kuyajibu hayo matatizo ambayo yalikuwa yakisababishwa na sheria iliyopita, kiasi kwamba wafanyakazi wengi walikuwa wanaumia, lakini malipo yao yalikuwa sio stahili na yalikuwa hayaendani na ile jeraha ambayo amelipata. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ni kuondoe hofu tu kwamba sheria ipo na itaendelea kutekelezwa, na kwa sasa kwa sababu ndo kazi imeanza hii, WCF ndo wenye jukumu la kufanya hiyo. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika ameuliza kuhusu usumbufu wa malipo, na nimuondoe hofu pia kwamba mfuko huu Ambao umeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2008 umeweka utaratibu mzuri wa malipo ya namna gani malipo yatafanyika ikitokea mtu amepata matatizo akiwa kazini. Na kwa sababu mfuko umeanza kazi tarehe 1 Julai mwaka 2016, kwa maana kuanza kulipa fidia, ni muondoe hofu tu kwamba wenzetu wa mfuko wamejipanga vizuri kuondoa usumbufu na kuhakikisha kila mtu ambaye amepata majeraha akiwa kazini anashughulikiwa ipasavyo.
Mheshimiwa Bilago.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maelezo mazuri ya naibu waziri juu ya compensation, workers compensation na sheria inayohusika, kuna tatizo moja kutoka chombo kilichokuwa kinashughulikia compensation ambacho kimeisha na kikachukuliwa hiki cha sasa ambayo ni Compensation Act ambayo imeanza Julai 2016. Naomba anihakikishie kwamba wale walioumia, wafanyakazi walioumia kwa sheria ya zamani ambayo ilikuwa inalipa viwango vidogo kama shilingi 100,000 watachukuliwa walipwe na mfuko huu mpya kwa malipo ya mfuko huu wa sasa. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Bilago Kasuku kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, sheria hii inaanza kufanya, mfuko huu unaanza kulipa fidia kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2016, hasa baada ya kuwa na kipindi cha mpito cha mwaka mmoja kuanzia mwaka jana. Lakini pia nimkumbushe tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa mujibu wa taratibu za kisheria, sheria huwa haiendi retrospectively, kwa sababu sheria imeshatungwa katika mazingira haya na kuainisha wale ambao watapata madhara kuanzia kipindi hiko, basi mfuko huu na sheria hii itahudumia wale tu ambao wanaguswa na sheria kuanzia pale ambapo ilitungwa, lakini pia tarehe ya utekelezaji ambayo imetamkwa, kwa maana kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2016.